Bwana Yesu asifiwe sana, wapendwa watu wa Mungu. Kwa majina yangu ninaitwa Frank Richard, mtumishi wa Mungu. Nipo maeneo ya mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Moshi. Sasa niko na neno moja ambalo Mungu amekusudia azungumze na mimi, azungumze na wewe mpendwa mtumishi wa Mungu ambaye unanisikia ama kunitazama mahali popote ulipo, iwe uko ndani ya nchi ama nje ya nchi. Mungu anatamani azungumze na wewe kwa habari ya maisha yako. Mungu anatamani azungumze na wewe kwa habari ya familia yako. Mungu anatamani azungumze na wewe kwa habari ya watu wa karibu wa kwako. Mungu anatamani azungumze hata na wewe mtu ambaye umeokoka pengine au pengine haujaokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Biblia inasema kwa habari ya siku za mwisho, na Biblia imeeleza kwa habari ya jinsi ambavyo itakuwa baada ya unyakuo, na Biblia pia imezungumzia kwa habari ya kutoa hesabu mbele za Mungu baada ya ule unyakuo. Maandiko yanasema kila mtu atakuwa katika kiti cha enzi cha Mungu akisikiliza hukumu ya Mungu kwa kadiri ya matendo yake. Maandiko yanasema mtu atahukumiwa kwa kadiri ya matendo yake. Sasa ukisoma katika Biblia, tukitazama maandiko katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza mstari Wakorinto wa kwanza mlango wa 3 kuanzia mstari wa 11 na kuendelea. Wakorinto wa kwanza, waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wakorinto mlango wa 3 kuanzia mstari wa 11 na kuendelea. Nitasoma. Biblia imeandikwa hivi: maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. 12 anasema, lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri. Sasa Paulo anazungumza na kanisa lililoko Korinto katika huu waraka wa kwanza ambao walioandikia watu ambao walikuwa wanaishi katika maeneo ya Korinto. Anawaambia kwa habari ya msingi ya kwamba hakuna msingi mwingine ambao mtu yeyote anaweza kuweka. Sasa tunapozungumzia msingi, msingi maana yake ni chanzo cha jengo, maana yake ni chanzo cha jengo kusimama. Maana yake katika maisha ya kila mtu, iwe ya kiroho ama ya kimwili, iwe ya mafanikio katika roho ama mafanikio katika mwili, lazima pawepo kuna kitu kinaitwa msingi. Sasa nimekuambia kwamba msingi maana yake ni chanzo cha jengo kusimama. Maana yake sasa hapa Paulo anasema msingi mwingine mtu hawezi akauweka isipokuwa ule msingi ambao umeshakwisha kuwekwa, yaani Kristo. Sasa kumbe Kristo ni msingi wa kila mtu. Maanake Kristo sio msingi wa Wakristo peke yao. Kristo ni msingi wa kila mtu, na ndio maana alipopaa akasema, enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Maanake sasa Yesu alikuwa anataka wale wanafunzi wake waenende ulimwenguni kote, waende China, waende Ufaransa, waende Australia, waende Amerika, kila eneo la dunia. Maandiko yanasema ili kuihubiri Injili na kuwafanya mataifa yote. Maanake ni mataifa yote, haijalishi dini zao, haijalishi kabila zao, haijalishi elimu zao, haijalishi aina yao ya maisha wanaoyaishi. Lakini maandiko yanasema ama Yesu alisema na wanafunzi wake akawaambia, mwenende huko ulimwenguni kote mkawafanye hao mataifa kuwa wanafunzi wangu. Maanake tunawezaje kuenda sasa pasipokuwa na msingi? Maanake tunatoka hapa tulipo, katika maeneo tulipo, tunaenda huko mataifa yaliko, ili kueleza kwa habari ya ule msingi ambao Paulo amesema hakuna mtu awezaye kuweka msingi mwingine zaidi ya huyo Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Mungu libarikiwe sana. Sasa leo nataka nikufunulie kitu ambacho pengine ulishawahi kukisikia ama pengine haujawahi kukisikia. Tukiendelea hapa katika mstari wa 13 Biblia imeandikwa. Tukianza hapo 12 Biblia imeandikwa, lakini Kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri. Mwanzoni nilitangulia kukuambia ya kwamba Biblia imezungumzia kwa habari ya hukumu na kwa habari ya siku ya mwisho. Sasa unapokuwa ukisoma maandiko vizuri, ukisoma vizuri katika Biblia imeelezwa ya kwamba katika siku ya unyakuo kutakuwa na hukumu na kila mtu atakahukumiwa kwa kadiri ya matendo yake. Sasa hayo matendo hauwezi ukazaa kama hauna mizizi. Maanake hauwezi ukajenga nyumba, hauwezi ukawa una jengo likasimama pasipo msingi. Hasa vile msingi ulivyo ni sawasawa na mizizi ya mti inavyokuwa imeenda chini, na ndio maana ili nyumba iweze kusimama iwe na msingi mzuri, lazima kwanza watu wanachimbia mawe chini, wanaweka na nondo, wengine wanaweka na msimenti na mchanga, ili ule msingi uzidi kuwa imara. Sasa nikueleze kitu fulani. Maandiko hapo yanasema mtu katika huo msingi akijenga, kumbe kuna kujenga katika huo msingi. Yaani maana yake hatuutangazi tu huo msingi, hatuishii tu kuwa walokole, hatuishii tu kuwa Wapentekoste, hatuishii tu kuwa wa PAG, hatuishii tu kuwa wa PAG, lakini ni lazima kwanza huu msingi ambao tumewekwa kwao, huu msingi ambao lazima tujenge kwa huo msingi. Maana yake lazima huu msingi ambao Paulo amesema ya kwamba hakuna mtu awezaye kuweka msingi mwingine isipokuwa huo Kristo. Lazima tuweke kitu, lazima tujenge kupitia huu msingi. Maandiko yanasema mtu akijenga manyasi, akijenga dhahabu, akijenga lulu, akijenga shaba, maana yake kumbe kuna kujenga huo msingi na vitu vya thamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa siku ya leo, mpendwa mtu wa Mungu, nataka nikueleze kitu kimoja. Wakristo wengi tuko makanisani tumekaa tukijiridhisha ya kwamba sisi tunaenda mbinguni, tukijiridhisha ya kwamba sisi ni wateule wa Mungu, lakini nataka nikuambie ya kwamba kuna makadirio makubwa sana ya kwamba wale watu ambao tumekaa makanisani kuna uwezekano mkubwa sana wa kuachwa siku ya hukumu. Kwa nini? Kwa sababu tunaenenda kinyume na yale ambayo Mungu amekusudia sisi tuyatende. Tunaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Tunasoma maandiko pengine vibaya, ama pengine hatuyasomi kabisa. Tunasubiria tu mchungaji siku ya Jumapili akisimama madhabahuni akihubiri atuhubirie sisi, alafu sisi tukitoka tuachane na hayo maandiko tuendelee na shughuli zetu zingine. Lakini nataka nikuambie maandiko yanasema kuna kujenga juu ya huo msingi, maanake kuna kujenga vitu na vitu vya thamani. Maandiko yanasema mtu akijenga dhahabu au akijenga shaba au akijenga manyasi, ipo siku hiyo kazi yake itakuwa dhahiri. Maanake kazi ya huyo mtu kuna siku moja itakuwa dhahiri, maanake itapimwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuja tuendelee kusoma maandiko. Mstari wa 13 anasema, maana siku ile itadhihirisha kwa kuwa yafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Sasa mstari wa 13 anaendelea kueleza kwamba huo moto, maanake kazi yangu mimi ninayoijenga katika Kristo, kazi yangu ninayoifanya katika Kristo Yesu, kuna siku itadhihirishwa kwamba hiyo kazi, je, nilijenga kwa manyasi? Je, nilijenga kwa dhahabu? Kabla sijaendelea, naomba nikupe kitu fulani. Unajua, katika maisha tunayoyaishi, kila mtu anakuwa ana majukumu ambayo amepangiwa, aidha na Mungu ama na shetani, na iko automatically kabisa. Usipokuwa katika ufalme wa Mungu, maana yake automatically upo katika ufalme wa shetani. Maana yake ukiwa katika ufalme wa Mungu utapokea oda, utapokea majukumu kutoka katika ufalme wa Mungu. Na usipokuwa katika ufalme wa Mungu, ukiwa katika ufalme wa shetani, maana yake utapokea oda ya kutekeleza majukumu kutoka katika ufalme wa shetani. Sasa ngoja nikuambie kitu fulani. Maandiko yanasema katika huu mstari wa 14, kazi ya mtu aliyeijenga, maana yake kazi ya wewe mtu ambaye unajiita upo kanisani, uliyoijenga katika ule msingi ambao mwanzoni aliuweka, ambaye ni Yesu Kristo. Hiyo kazi yako ambayo uliijenga, hiyo kazi yako ambayo uliifanya, mimi sijui ni uliifanya katika manyasi, kwa hali ya unyasi, kwa hali ya uregevu, kwa hali ya uvivu, Ama ulijenga kwa dhahabu kwa hali ya kusimama imara, hata kama ulichoka, ulitamani kufanya kazi ya Mungu, hata kama ulijihisi uchovu, hata kama yamkini ni usiku ulijihisi usingizi, lakini ukasema hapana, kwa sababu iko kazi ambayo nastahili kuifanya, ipo majukumu ambayo Mungu ameniasaini niyafanye. Sipaswi kulala, sipaswi kusinzia, sipaswi kuchoka, ni lazima nisimame imara, ni lazima nisimame kiume, ni lazima nizivae silaha za Mungu nikiwa kama jemedari wa Yesu, niamue kwenda kuitenda hiyo kazi ambayo Mungu ameniitia kwayo. Sasa nataka nikuone, maandiko yanasema hiyo hiyo kazi ambayo hiyo Mungu sasa wa mbinguni amekuasaini uifanye, iko siku ambayo hiyo kazi itapimwa, na haipimwi tu, ni inapimwa kwa moto. Maandiko yanasema kazi yako, kazi yangu ambayo Mungu amenipa niifanye, ikiteketea, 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 oh, nataka nikwambie kuna thawabu nitaipata, lakini pia hiyo kazi ikasimama, isipoteketea, vile vile kuna thawabu nitaipata. Sasa swali la kujiuliza ni moja. Je, kazi yako umeijenga, umeifanya katika hali gani, katika viwango gani? Unajua, ngoja nikwambie, Biblia imeeleza ya kwamba kuna watu wanajenga, wanafanya kazi zao katika viwango vya manyasi. Ni kama vile vile zamani kule vijijini kulikuwa na nyumba za manyasi. Kwa nikupe kidogo ili uweze kuelewa vizuri. Zamani kule vijijini kulikuwa na nyumba za manyasi, lakini sasa hivi ukija mijini kunakuwa kuna nyumba zingine za vigae, zingine za mabati ya chuma, mengine mabati ya msauzi. Lakini nataka nikuambie hiyo yote ni namna ya viwango vya kazi. Ndio maana hata katika ujenzi kuna mafundi wanatofautiana katika kuitenda kazi. Kuna wengine wanaitenda kazi kwa viwango vya juu kwa sababu ya uelewa na kwa sababu ya uelewa wa kile ambacho wanakifanya. Yaani usipoelewa nini unafanya, hauwezi pia kukifanya hicho unachokifanya katika viwango vilivyo bora. Sasa wakati unaifanya kazi ya Mungu, lazima uelewe unafanya nini na unafanya kwa ajili ya nini na unafanya kwa ajili gani na ni nani aliyekuambia ufanye. Ukishaelewa hayo, ni lazima utasema hata kama nimechoka, lazima utasema hata kama nimefanya nini, hata kama sina muda ya kufanya kazi ya Mungu, lakini lazima utasimama kiume na utasema Mungu nitie nguvu, na utasema Mungu nijalie neema, na utasema Mungu nijaze nguvu zako ili niweze kuitenda kazi yako. Sasa tunarudi kwa shetani. Shetani pia kwa sababu naye ana ufalme na ana maajenti wake. Kwa hiyo moja kwa moja ni kwamba kuna kazi anaziasaini. Sasa mwanzoni nilikuambia kwamba inawezekana haupo kwa Mungu ama inawezekana upo kanisani, lakini usijijue kumbe hauyatendi majukumu ya kimungu, bali unatenda majukumu ya kishetani. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anagawa majukumu, na Mungu wakati anapogawa majukumu, yawezekana wewe haupo ama yawezekana wewe unayatenda lakini kwa ulegevu. Maandiko yanasema amelaaniwa mtu yule aifanyaye kazi ya Mungu kwa ulegevu. Sasa nataka nikuambie, usipoweza kazi za kimungu, maanake ziko za shetani ambazo unaziweza. Usione kuna watu watumikie ukahaba. Usione kuna watu ni mafisadi maserikalini. Usione kuna watu ni wezi. Usione kuna watu ni wazinzi na waasherati. Hizo ni kazi ambazo shetani akiwa kama baba yao, shetani akiwa kama rais wao, shetani akiwa kama mfalme wao, anawaasaini wazifanye. Kwa hiyo nikwambie, mtu mmoja akasema mimi sipendi kuwa mlevi. Mtu mmoja akasema mimi sipendi kufanya uzinzi, lakini najishtukia tu yale mema ambayo nahitaji niyafanye, yale mema ambayo natarajia niyafanye siyafanyi, lakini najishtukia niyafanye yaliyo mabaya. Kwa nini? Kwa sababu sio wewe. Kuna ufalme ambao unamcontrol, kuna ufalme ambao unamuongoza ayatende yale yaliyo mabaya. Pengine hatendi, pengine hapendi kuyafanya dhambi, pengine hapendi kufanya uasherati, pengine hapendi kufanya ufisadi, pengine hapendi kutenda uongo, hapendi kuongea uongo, lakini kwa sababu uko ufalme, yuko rais mwingine, yuko ufalme ambaye anamwasaini hizo kazi azitende, ndio maana alishtukia tu amezitenda. Sasa Biblia haijieleza kwa habari ya shetani kwamba labda ukifanya kazi yake vibaya atakutoa kwenye ufalme wake. Hapana. Ama labda kuna wakati shetani naye atasimama katika kiti cha hukumu akianza kuhukumu wale wote ambao aliwasaini kazi. Biblia haijazungumza hivyo na wala hicho kitu hakipo. Lakini nataka nikuambie mpendwa mtu wa Mungu, ni ufalme wa Mungu peke yake ambao umesimuliwa Katika Biblia ya kwamba jinsi vile ambavyo unaitenda kazi ya Mungu ambayo amekupa. Ngoja nikuambie, kuna watu wanasema mimi sina kazi kanisani, yamkini sina kazi katika ufalme wa Mungu kwa sababu mimi pengine sio mhubiri, mimi pengine sio mwimbaji, mimi pengine sina karama yoyote kanisani, mimi pengine sio mhubiri, mimi pengine sio mwana maombi, lakini mimi nafikiri nasubiria tu Jumapili ifike. Nataka nikwambie kuna kazi. Ukiwa kama mfuasi wa Yesu lazima kuna kazi moja wapo. Unajua, ngoja nikwambie, Biblia haijasema na watume wainjilisti ulimwenguni kote wakahubiri Injili. Imesema ni wanafunzi wa Yesu. Nini maana ya mwanafunzi wa Yesu? Mwanafunzi wa Yesu maana yake ni mfuasi wa Yesu, ni yule ambaye amekubali kukaa chini na akajifunza kwa Yesu. Ngoja tuendelee. Mstari wa 13 narudia, imeandikwa, maana siku ile itaidhihirisha kwa kuwa yafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Sasa jambo la kuzingatia, mpendwa mtumishi wa Mungu ambaye unanitazama, pengine unaendaga tu kanisani wewe siku za Jumapili, unasubiria tu ulishwe na mchungaji, ama wewe unasema mimi siku zangu za ibada ni Jumapili tu, na ukimaliza hapo hauna jambo lingine unalolifanya. Ipo siku kazi yako itakuwa dhahiri mbele za uso wa Mungu. Kuna wakati hiyo kazi itapimwa katika moto. Ngoja nikwambie, kuwa dhahabu ili ionekane kuwa ni safi, kuwa dhahabu ili ionekane kuwa hii kweli ni dhahabu, inapimwa kwa namna ya kupitishwa katika moto. Sasa wale wataalamu wa dhahabu wanasema dhahabu ikiwa kweli ni dhahabu OG, maana yake inapopitishwa katika moto inazidi kung'aa, inazidi kumelemeta zaidi ya ilivyokuwa inamelemeta mwanzo. Lakini hiyo dhahabu isha, kuna wachimba dhahabu ambao ni watendaji kazi wa Mungu, ambao hakika yamkini wanafanya kazi ya Mungu, lakini si katika vile viwango hivyo bora, si katika viwango vya dhahabu, si katika viwango vya labda vya shaba, si katika viwango ambavyo Mungu amevikusudia, lakini wanaitenda kazi ya Mungu katika viwango vya nyasi. Lakini nataka nikuambie ya kwamba maandiko yanasema ya kwamba kazi ya mtu ikiteketea, kazi ya mtu ikiteketea, kumbe kuna kazi ya wakati ambapo kazi yangu mimi, kazi yako wewe itapitishwa katika moto. Sasa natakiwa nijiulize, ni wakati inapopitishwa katika moto, je, itateketea ama je itabaki kuwa imara? Itaendelea kung'ara kama dhahabu? Itaendelea kumeremeta? Sasa swali ni la kwako ujiulize mwenyewe. Ndio maana mwanzoni nimekuambia ya kwamba kuna watu wengi tupo makanisani leo, tuko kabisa tumekaa kama mabosi. Biblia zenyewe hatusomi, tunaambiwa Biblia na diary. Tukipita mtaani watu watuone wale wameokoka. Lakini uhalisia wa kilichomo ndani ya Biblia ambacho umekusudiwa ukitende, ambayo ndani ya Biblia kuna hayo majukumu sasa ambayo Mungu amekuasaini uyafanye, hauyafanyi. Kwa nini? Kwa sababu viwango ambavyo unaifanya hiyo kazi ya Mungu yamkini unafanya, lakini ni kwa ulegevu. Maandiko yanasema hivyo ni viwango vya unyasi. Sasa nataka nikuambie mpendwa mtu wa Mungu, hatuwezi tukatarajia kwenda mbinguni ikiwa kazi ambayo Mungu ametupa tunaitenda ama tunaijenga kwa viwango vya manyasi. Hatuwezi tukatarajia kuona uzima wa milele. Yamkini unanisikia, yamkini unanitazama, lakini nataka nikuambie ukweli, mahali popote ulipo, yamkini upo kanisani lakini una uzinzi kidogo, upo kanisani lakini ni mlevi kidogo, unasema nalewa kidogo, silewi sana. Yamkini upo kanisani lakini ni mwingine wanawasimanga wachungaji wao, kuna wengine wanawachukia wapendwa wenzao. Nataka nikwambie hiyo kazi yako sio ambayo Mungu amekuitia, na hivyo basi lazima ubadilike, maana wakati ambapo Yesu atarudi, maandiko yanasema hatujui siku wala saa ambayo atakuja mwana wa Adamu. Sasa huwezi jua, anaweza akawa hata labda ni saa 8, inaweza ikawa ni saa 1 baada ya hapa, inaweza ikawa ni masaa 2 baada ya hapa, ama inaweza ikawa ni siku baada ya hapa, huwezi jua. Lakini nataka nikuambie kwamba ikiwa kazi yako umejenga katika hali ya Manyasi, katika viwango vya manyasi, nataka nikwambie itateketea, na ikiteketea maana yake kule katika physics tunasema work done is equal to zero. Sasa nataka nikwambie, sijui utasema nini, sijui utaenda wapi, utamwambia nini Mungu ya kwamba Mungu, tazama kazi yangu hii nimeifanya, angalia kuna hiki kiwango hapo nimetenda, yamkini sikutenda vyote, lakini tazama, yamkini kuna hiki hapa kidhahabu kidogo ambacho kimebaki, hakikuteketea, kilizidi kung'aa. Sasa angalau unaweza ukamwambia Mungu, ukamshawishi Mungu, maanake hakuna ushahidi kabisa ya kwamba je, wewe ulitenda kazi ama hukutenda. Nataka nikwambie, maandiko anasema huko nje utatupwa katika giza la nje, na huko nje kutakuwako kilio na kusaga meno. Nataka nikwambie mtumishi wa Mungu, mpendwa mtu wa Mungu, usichukulie poa, usichukulie rahisi kabisa. Unapokuja ukakaa chini ukazungumzia, ukatafakari kwa habari ya siku ya hukumu, ukatafakari kwa habari ya siku ya unyakuo, ni moja ya siku ambazo ni ngumu sana. Huwezi kuamini, huwezi kuamini. Nataka nikuambie, mnatuona hivi tunahubiri tena, sisi wa mitaani mnasema wale wanahubiri hubiri tu mitaani. Nataka nikuambie neno moja, neno la Mungu li hai. Maandiko yanasema katika Ibrania 4:12, neno la Mungu li hai. Maana pale popote ambapo neno la Mungu linazalishwa linakuwa lina mchana leo kwako unayenitazama ama kunisikiliza, yana uhai ndani yako, na ndio maana leo Mungu ametazama kwa habari ya kutenda kazi. Najua kwa nikwambie, Mungu ameona kuna mahali makanisani yamkini watu wanaitenda kazi yake, lakini hawaitendi kwa viwango. Yamkini tunaimba lakini hatuimbi kwa viwango. Yamkini tunaomba lakini bado hatuombi kwa viwango, ama tunaomba lakini bado tuna mambo mengine. Yamkini tunaomba lakini bado kuna mambo mengine ya uasherati kidogo, kuna mambo kidogo ya uzinzi ambayo tunashiriki nayo. Maandiko yanasema kazi ya huyo mtu itapimwa. Nataka tuendelee mstari wa 14. Mstari wa 14, Biblia imeandikwa, kazi ya mtu aliyejenga juu yake ikikaa atapata thawabu. Ya Paulo anasema hapana msingi mwingine mtu anaweza kuweka isipokuwa huo ambao ulishakwisha kuwekwa, yaani Kristo. Sasa maandiko yanasema kazi ya huyu mtu, maanake huyu mtu ana kazi ambayo ametakiwa aitende, alafu sio tu aitende, aitende ikiwa juu ya ule msingi ambao mwanzoni alishakwisha kuwekwa kwao. Sasa Biblia inaandika katika mstari wa 14 ya kwamba kazi ya mtu aliyejenga juu yake ikikaa atapata thawabu. Kumbe kuna thawabu, lakini thawabu inakuja wapi? Ni pale ambapo kazi yako imekaa. Ndio maana huu mstari wa 13 wanasema kumbe kuna wengine wanajenga kazi zao katika viwango vya manyasi, kuna wengine wanajenga kazi zao katika viwango vya dhahabu. Sasa nataka nikuambie kitu kimoja, mpendwa mtu wa Mungu, hata mstari wa 14 anasema kazi ya mtu aliyejenga juu inatakiwa ikae ili nipate thawabu. Kazi yako inatakiwa ikae, inapopitishwa katika moto isiteketee, inapopitishwa katika moto isiteketee, inatakiwa ikae, maanake ionekane vile vile. Ndio maana hapa akatolea mfano wa dhahabu kwamba kuna wengine watakuwa wamejenga kazi zao kwa viwango vya dhahabu, wengine watakuwa wamejenga kazi zao kwa viwango vya manyasi. Sasa nataka nikuambie, yeyote yule ambaye amejenga kazi yake kwa viwango vya dhahabu, kwa viwango vya juu, maanake huyo moja kwa moja kazi yake itasimama, moja kwa moja kazi yake itasimama. Lakini yule ambaye amejenga kazi yake katika viwango vya manyasi, maanake moja kwa moja hiyo kazi haiwezi kuteketea. Kwa nini? Kwa sababu hata yeye mwenyewe ni mshahidi. Unapokoka moto katika manyasi haichukui dakika nyingi, manyasi yanakuwa yote yameshakwisha kuteketea. Maanake ni vile vile kazi yako ikiwa katika hali ya manyasi, viwango vya manyasi, haiwezi ikakaa. Inapopitishwa katika moto itateketea na utabakiwa. Umesikia haya ambayo Mungu amekusudia uyasikie mchana wa leo. Sasa nitaenda kuomba kwa ajili yako ambaye yamkini umekubali, lakini nataka nikwambia kwamba jukumu ni la kwako mwenyewe. Yamkini unakubali ama unakataa, lakini nataka nikwambie neno moja ya kwamba kubali kutenda kazi ya Mungu katika viwango vya juu, nawe utakuwa na hazina duniani mara 100 na mbinguni uzima wa milele. Nitaenda kukuombea sasa.
Baba, ninakubariki kwa sababu ya neema yako. Asante kwa ajili ya uweza wako na nguvu zako. Asante kwa ajili ya mtumishi wako ambaye Mungu amesikia haya ambayo Bwana umeyakusudia useme nasi mchana wa leo. Mungu wangu, ninaomba sasa neema yako ikawe juu yake, naye Mungu ukampatie kibali cha kusimama imara na kuitenda kazi yako sawa sawa na ulivyokusudia. Ni katika jina la Yesu aliye hai, amen.